Niangalie wapi?
Wapi wapi?
Azai, Zai niangalie wapi?
Kamera.
Mimi nakukubali wewe Zai Ayoma wewe. Yaani wewe unajua kuoji.
Angalia kamera.
Alafu wewe, mimi naangalia kamera, mimi nakupa kwanza maua yako. Katika watu ambao wamemchagua sahihi, Sports Lady Ayoma Media ni Zai. Nakukubali sana, ndio maana mpaka leo upo Ayoma na utaendelea kubaki hapa milele na milele. Mimi nakuombea, mimi nakupiga deo, huyu aongezwe mshahara huyu, anapiga kazi kubwa sana huyu. Anazunguka huko Ethiopia, sijui wapi, yaani huyu twende kazi.
Bana hongereni.
Asante.
Mmeenjoy?
Tumeenjoy soka na tumeona namna ambavyo timu yetu inazidi kuungana siku baada ya siku, kwa sababu hapa katikati ulipita ka upepo fulani hivi ambao mechi kubwa au timu kubwa duniani imewapitia. Kwa hiyo sisi tayari tusharudi kwenye reli, tusharudi kwenye mfumo. Tunaomba kama kuna mtu ana kinyongo na Yanga aombe hata mechi ya kirafiki.
Kuna watu wana kinyongo.
Sijui maana sisi tumepata ka pointi kamoja. Yaani sisi tumeenda Kongo tumepata ka pointi kamoja, lakini kuna watu vilote yani sokolo kwinyo. Midomo imewavimba kama chuchunge kwa sababu ya pointi moja. Ushaelewa?
Walikuwa hawajapenda.
Kwa hiyo kama wao hawajapenda basi waombe hata friend mechi.
Mkiwashe.
Tukiwashe.
Mko tayari?
Alafu mimi nakuibia siri. Toka ligi hii ianze msimu huu 2024 25, hattrick ya kwanza tumepigwa leo.
Ya Prince Mpumelelo.
Famasiala nani mwingine? Ana goli hata la offside, ana goli hata la penalty. Cheza magoli ya penalty papatu papatu. Mtu hajaguswa refa kaita kati. Ndio mimi hapa kama kawaida. Mtu amegua hajaguswa ameweka kati. Prince Mpumelelo Dube anapiga hapa na Mbagala hapa na Chamazi Kamba. Kule tuliwaambia walikuwa wanahamisha magoli wakatubishia.
Kwa hiyo ile kauli ya kwamba kule walikuwa wanarusha magoli ni kweli.
Walikuwa wanahamisha magoli, walikuwa wanatuzimia taa. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia, mmeona kwa macho yenu. Kapata nafasi tatu hizo zokazitendea haki. Kule alikuwa anapata nafasi 700 afunge hata goli moja. Ushanielewa? Tumerudi kwenye uwanja huu KMC, uwanja wa Kinondoni. Wapangaji wamenuna, mwenye nyumba kafurahi. Tupo sana hapa na tumepata taarifa zao walikuwa walipi kodi, wanatimuliwa.
Walikuwa walipi kodi? Wataenda wapi wakitimuliwa?
Ndio maana kwa wanaposti mpaka magoli ya offside. Kodi walikuwa walipi. Wewe jana si umeona uwanja mweupe ndugu yangu? Wewe hujaona?
Kwa hiyo nyinyi mnaweza kuujaza.
Wewe Sports Ladies ulikuwepo hapa Zai, hujaona?
Nyinyi ndio mnaweza kujaza uwanja huu.
Uwanja sikuwa mweupe jana. Wewe hujaona uwanja mweupe hapa jana? Kwa sababu gani? Kodi hawalipi na wenyewe uwanja wanataka kuwatimua.
Ile gusa achia imelipa.
Achia twende kwao. Ndio imeanza kufunguka. Sasa hivi iko hivi. Kama unabisha twende tukacheze kwenye kiwanja cha kwako wewe, kama ni Bunju au Ethiopia.
Walikuwa wanasema gusa achia inarudi kwenu, sasa hivi inaenda kwao.
Gusa achia twende kwao, ndio tayari ishafunguka toka mechi na TP Mazembe, ishafunguka toka mechi na Namungo. Si mmeona? Ngoma ishafungua sasa hivi iko hivi. Wewe kama unabisha lete timu yako. Kama Dube hajapiga tu.
Kwamba hizi ni salamu mnawapelekea.
Sisi kwetu sio salamu tu. Kila mechi kwetu sisi ni finali. Kitu cha kwanza sisi wana Yanga tuna focus kupata pointi tatu. Hayo mengine yanakuja baadaye. Hatuna shida na yote. Tunaamini uongozi wetu, tunaamini kikosi chetu, tunaamini wachezaji wetu wanaweza kuipambania timu yetu na kuhakikisha kwamba tunaendelea kutetea ubingwa wetu wa 31. Hatuna mashaka na kiongozi, hatuna pressure na mchezaji yoyote duniani. Anayetaka na aje. Anayetaka na washaanza kutuma maombi.
Ya nini?
Beki kashaanza kutuma maombi.
Beki.
Nataka kuja kuchuana na Kibwana. Haya, hoja zipate za ndani hizo.
Beki gani?
Nataka kuja kupambana na Kibwana. Nataka kuja kucheza na mimi na Chama. Tukamwambia tulia, sisi tushamchukua Israeli Mwenda, wewe unataka nini?
Kuna beki kaomba namba.
Mwenda yuko pale na Mwenda sasa hivi anapiga picha na wachezaji wakubwa duniani.
Kibwana Shomari.
Dickson Job
Kibwana leo moto wake vipi?
amefungua kama kawaida yake. Ni mchezaji mzuri. Scout ya Yanga iko very, yani iko very professional. Iko vizuri sana. Yaani wao jicho lao likishatoka kwa mchezaji fulani, hata wewe Ahmed Ally, hata Ahmed Ally, hata wewe ukija pale unacheza vizuri. Yaani wakishasema tunamtaka fulani, ukija lazima ucheze vizuri. Kwa hiyo sisi tuna imani na uongozi, hatuna pressure na uongozi, tuna imani na wachezaji wetu. Mashabiki, jukumu letu ni moja tu, kuipambania klabu, kuisupport klabu yetu, kuhakikisha tunafika hatua ambayo sisi tunayohitaji. Yao Kouassi yule pale, umeona yule?
Mnatuma salamu
Yao yule pale. Kamera yao, umeona yao?
Yao Kouassi Attohoula akiwa anatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa muda huu mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-2 mbele ya Mashujaa, na huyo ni Yao Kouassi Attohoula akiwa anaondoka muda huu sasa akiwa hapa nje ya uwanja wa KMC.